La kumwabudu Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Illa liya'budun.
Mtume Muhammad ni mtume wa wanadamu na ni mtume wa majini.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sawa sawa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo risala yake ilikuwa inatakiwa ifike kwa wanadamu na majini.
Naam.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alimtengenezea mazingira ya namna gani atakutana na majini na namna gani atawalingania dini.
Naam.
Kwa hiyo yaumu min al-ayam, Mtume alikuwa maeneo haya, alikuwa akiswali.
Naam.
Watu wa tarehe wanasema ima ni salatul fajri, ima ni salatul asri, alikuwa anaswali, lakini ni swala ya alfajiri ndio ina nguvu, kwa sababu kiraa kilikuwa kinasikika, kiraa kinasikika.
Naam. Naam. Naam.
Mungu mwenyewe ndo akamletea.
Naam.
Kwani tunaswali hapa hapa au tunaondoka? Kwenda kuswali rakateni. Haya, nyewe mnataka kwenda na nini? Wao wameweka wapi?
Sasa utawaelekeza.
Haya. Kwa hiyo waidhi sarafna ilaika nafara min aljini, manake Mwenyezi Mungu tulipokuletea wewe tukawaondoa huko waliko majini wenyewe wanaitwa jinnu naswibin, makasaba kabila jinnu naswibin ni majini tangu enzi ya Nabii Musa, jinnu naswibin ambao walikuwa wakija katika haramu hapo kwa ajili ya kufanya ibada zao na nini.
Naam. Naam. Naam.
Waliposikia kisomo wakaja wakasikia Qur'ani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikawaongoza, ikawa ni dawa ya kutosha kwa wao, na wao wenyewe ndio walijitapa, qul uhiya ilayya annahu istamaa nafaru min aljinni faqalu inna sami'na Qur'ana.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Mtume hasa mimi nimefahamishwa, uhiya ilayya, nimefahamishwa kwa njia ya wahyi kwamba wamekuja majini wameisikiliza Qur'an na wao wenyewe wanasema kwamba tumesikia kisomo cha ajabu, yahdi ila rushdi fa amanna bi.
Qur'anan ajab.
Kwa hiyo kikatosha na wakaongoka na wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo karibuni tuingie hapa.
Inshallah. Inshallah. Allah, hapo ndio katika msikiti ambao Mtume ali kundi la majini lilisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma Qur'an.
Ambapo asili yake mashallah jini
Ndio sasa tunaingia hivyo kutabaruku hapa insha Allah.
Huenda hivi wakati huo. Naam, mashallah. Masjid
Hapo kunaingia huko, huko hapa tabaruku raka mbili inshallah.
Masjid Jini kiliwa katika yake jini unapatikana hapa katika msikiti wa Masjid.